Katika kuimarisha utoaji wa huduma za ardhi na kusogezea karibu kwa wananchi, wizara yangu inaanzisha rasmi kanda maalum ya Morogoro. Kanda hii itahudumia mkoa wa Morogoro kutokana na ukubwa wake, sababu za kijiografia na uwepo wa shughuli mbalimbali kiuchumi zinazohitaji huduma za ardhi. Uandaaji na usajili wa hati nyaraka za kisheria. Mheshimiwa Spika, hadi tarehe 15 Mei mwaka 2019, wizara imeandaa na kusajili hati za haki miliki 47,688 na pia kusajili nyaraka nyingine za kisheria 25,045. Vile vile wizara imesajili vyeti vya ardhi za kijiji 341 na hati za haki miliki 166,478. Natoa rai kwa wananchi waliopimiwa maeneo yao kuhakikisha wanamilikishwa. Wengi wananchi wamepimiwa na hawataki kuchukua hati miliki. Ni kosa. Pelekee bili ili walipe kodi watu wote ambao hawataki kuchukua hati makusudi, ili hali ardhi zao zimepimwa na kujua gharama, lakini baada ya kujua gharama za malipo huwa hawaendi kulipa kutayarishwa hati. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu watu wote ambao tayari tumeshawawekea vigingi kwenye viwanja vyao na mashamba yao na wanajua kwamba yamepimwa, tutaanza kuwapelekea bili ya kodi waendelee kulipa kodi ya ardhi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 19/20 wizara inakusudia kusajili nyaraka za kisheria 152,000. Napenda kutumia fursa hii kuhimiza wananchi kuona umuhimu wa kusajili nyaraka mbalimbali zinazotokana na miamala ya ardhi iliyosajiliwa, mfano mikataba ya uhamisho wa miliki, wosia, rehani za mikopo na kadhalika. Hii itasaidia kuwaepusha na wimbi la utapeli wa ardhi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 19/20 wizara yangu kwa kushirikiana na mamlaka ya upangaji nchini itaandaa na kusajili vyeti vya ardhi ya vijiji 100, hati 1392, kati ya hizo 1392 ambavyo havijasajiliwa na hati za haki miliki za kimila 150,000 zitaandaliwa. Aidha, wizara yangu imepanga kusajili nyaraka za kisheria zipatazo 53,000. Natoa rai kwa mamlaka za upangaji nchini kuhakikisha kuwa zinamilikisha viwanja vyote vilivyopimwa ili wananchi waweze kuwa na hati miliki salama. Pia nawahimiza wamiliki wote wa ardhi kuchukua hati zao zilizokamilika kutoka ofisi za msajili hati zilizopo katika ofisi za ardhi za kanda. Hivi sasa mkoa kanda ya Dar es Salaam tu peke yake kuna hati zaidi ya 3,000 zimekamilika muda mrefu sana, lakini watu hawataki kwenda kuchukua, hawadaiwi chochote, lakini hawaendi kuchukua. Lakini pia ziko hati mpya za elektroniki ambazo tunapaswa kuchukua siku moja baada ya kuwasilisha nyaraka, nazo watu hawaendi kuchukua. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi wote ambao wanajua kwamba walishawasilisha nyaraka kwenye ofisi za ardhi mahali popote, wafike kwenye ofisi zetu za kanda Dar es Salaam na kanda nyingine, wafuatilie hati zao ziko tayari, hawadaiwi chochote, wakazichukua hizo hati. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 19/20 wizara inatarajia kukusanya jumla ya shilingi bilioni 180 kutokana na kodi, tozo na ada mbalimbali zinazotokana na shughuli za sekta ya ardhi kutekeleza mikakati ambayo imeainishwa katika hotuba yangu. Makadirio ya matumizi ili wizara iweze kutekeleza majukumu yaliyotekelezwa katika hotuba hii kwa kipindi cha mwaka wa fedha 19/20. Sasa naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lijadili na kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya fungu 48 Wizara ya Ardhi, Nyumba ya Maendeleo ya Makazi na fungu namba 3 Tume ya Taifa ya Mapato, Mipango ya Matumizi ya Ardhi kama ifuatavyo. Fungu namba 48 Maendeleo ya Makazi, mapato ya serikali bilioni 180, matumizi ya mishahara bilioni 17.3, matumizi mengineyo bilioni 15.7, jumla ndogo bilioni 33,155. Matumizi mengine fedha za ndani bilioni 18, fedha za nje bilioni 6.2, jumla ndogo bilioni 24.2. Jumla ni shilingi bilioni 57,439 milioni 991,387. Fungu namba 3 Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi bilioni 5,245 milioni na 72 elfu. Mheshimiwa Spika, jumla ya fedha yote zinazoombwa na wizara kwa mafungu yote mawili ni shilingi bilioni 62